Because I drop CVs every time now and then, na drop na drop na drop.
Yeah.
Sasa nime drop leo nikaitwa leo.
Mhm.
Nili drop nadhani kama after 6 months hivi wakati walikuwa wanafanya revamp.
Mhm.
So hii story nilikuwa naambiwa later. Jamaa akasema kuna kijana wakati mmoja alileta hapa nini ako na sauti nzuri sana ya news. Nitafutieni hiyo CD, so ikatafutwa mpaka ikapatikana. Nikapigiwa simu.
Wajua George, wewe kusema kweli ni mtu ambaye sauti yako kwa redio,
Mm, mm,
yani kwanza hiyo ya news ni sauti ingine inaweza fanya mtu hata kama alikuwa anapita barabarani akasikia kwa kibanda fulani kuna mtu anasoma news, anaweza simama akanini akasikiza.
mm. Ehe.
Unaweza wapea sauti, unaweza wapea sauti, wajue hii sauti ni gani?
Sauti ni ya Mungu, sauti ni ya Mungu, sauti ni ya Mungu.
Eh. Yeah, Mungu alikubariki na hiyo, akakwambia acha mambo ya kukimbia KDF, kwako ni hapa.
Eh. Ah, Mungu. Ah, ah.
Eh.
Mambo ya kukimbia KDF achana nayo.
Eh.
Ehe.
Hebu wapatie habari moja ya Mombasa ya sasa hivi.
Kuna yote umeandika?
Hakuna yoyote, lakini najua habari uko nazo kwa kichwa.
Mm.
Eh, hapa hakuna habari.
Ah, lakini nishakunywa maji baridi lakini.
Twende kazi. Najua inaharibu sauti, lakini yako sio hivyo sana.
Mm. Acha nifikirie taarifa, taarifa, taarifa.
Chukua vizuri huyu jamaa.
Mm. Okay. Jamii ya Wabajuni katika kaunti ya Mombasa leo wamelalamika kuhusiana na utepetevu ambao unaonekana katika serikali. Wakizungumza leo katika eneo la Makadara, wanaitaka serikali ihakikishe kwamba jamii hiyo inapata haki, wakisema kwamba mmoja wa machifu ambao wamechaguliwa ama kuteuliwa katika eneo hilo si mkaazi na si mwenyeji, wakitaka serikali iweze kubatilisha uamuzi huo. Ndizo taarifa zetu za sasa. Mimi ni George Otieno. Asante.
Asante sana.
Ehe.
Lakini jamaa hawataki chifu.
Hawataki chifu. Hiyo story ni ya leo hiyo. That is a current story by the way.
Wabajuni hawataki chifu.
Wabajuni hawataki chifu.
Wanatakaje? Wanatakaje jamaa?
Wanasema huyo chifu si wetu, tunataka mwenyeji mzaliwa
Eh, si wa mtaa wa kwetu. Wanataka mtu ambaye ni wa hapo kwao, mwenyeji mzaliwa.
kwao kabisa, mbajuni mwenzao. So hii ni story nimeenda kufanya leo, ndio imenikujia kwa akili, though sijaandika, but I can remember what transpired.
Aye. Ehe. Mm. We, najua wameshaelewa ni kitu gani ambayo nazungumzia sasa hivi.
Mm. Kabisa. Ehe.
Nikuulize, wewe ni mtu wa dini?
Dini.
Eh.
Oh, mi ni mtu wa dini of course.
Eh.
Yes.
Dini yako ni gani?
I'm a Christian. Mi ni Mkristo.
Ehe.
Denomination a Catholic, a proud one.
Wewe?
Though nimekawia saa hii.
Kwa hiyo uko kama mimi, uko kwa Lent.
Mm. Mm.
Kuna muda wowote ambao uliwahi kufikiria, hey, hapa Mungu kama ameniacha mimi. Hapa kama niko peke yangu.
Mara nyingi sometimes unafikiri unasema, ai hapana. Kwani nimekosea nini?
Hapa eh.
Ama nimekosea nani? But hakuna mtu umekosea nini nini. It's just
Ni Mungu anakusomesha vitu.
pia ni part of life. Wala unataka upate nyororo tu hivi siku zote.
Ni like eh.
Sometimes things zitaenda hivi, but it's life. It's life.
Maisha na maisha yanasonga.
Maisha yanasonga.
Unapenda siasa?
Funnily, naweza kufanya kipindi cha siasa vizuri, but kwa siasa niko katikati tu.
Mhm. Mhm. Sio mambo yako sana.
Si mambo yangu sana. Yani, I love politics, lakini si ile design ile mtu si unapata mtu yani ko very emotional sababu ya politics.
Mhm. Si mtu ambaye umezama sana kule ndani. Mhm.
No, siko hapo.
Sio George huyo.
Ah, siko hapo. Siko hapo.
Unajua kuna mtu mwingine aliniambia wewe uko sawa kwanza.
Mm,
Kulingana na yeye. Aliniambia katika haya maisha ukitaka usirukwe na akili, usitake kujua sana.
mm, mm.
Ukijua sana inakuharibu. Ukijua sana. Wajua kama sasa hivi unasikia uchumi umepanda, sijui nini vitu vingi.
Mm, mm.
Ukifuatilia ujue kwa nini hizi vitu vinapanda.
Eh. Kila siku nalalamika tu.
Kila siku huwa unasikia hiki kimeenda hivi kwa sababu ya mtu fulani amefanya mambo fulani.
Mm. Inakuudhi daily. Ah.
Inakuuma sana. Wakati huo wewe mwenyewe ni layman uko tu pale chini, pesa ni ile kuhangaika.
Eh. Mm. Mm.
So kama unajua hizo vitu venye zinaendelea na venye unatafuta pesa yako, saa zingine haitoshi, inakuumiza sana.
Mm.
So avoid kujua vitu vingi kama huna pesa.
Mm.
Aliniambia hivyo.
Mm.
Wewe shabiki wa mpira gani?
Of course hii ni Manchester United, lakini nyumbani ama Gor Mahia fan.
Yes.
Though I think the last match nilienda yao sijui ilikuwa ni gani.
Mhm.
Kitambo sana, but of course I support Gor Mahia.
Yes.
Nilikuwa napenda club inaitwa Nzoia Sugar pia.
Mhm.
I don't know why, lakini nilikuwa naipenda tu. Mm.
Ama kwa sababu imeitanishwa na sukari.
Vitu hatukosi kila asubuhi.
Maybe ama pengine unajua wakati mwingine unaweza kuona game hivi ukapenda tu, yani ukafurahi, eh?
Mimi chenye huwa nasema kwa mpira, yani I always support wenye naona wamelemewa.
Ah,
Wenye naona wamelemewa naambia Mungu awape ushindi hawa.
hili yako ni moyo wa huruma. Wewe una support sababu out of pity.
Ndio basi ni hivyo. Yaani unaona mimi timu yangu ni Manchester United.
Yes.
Hiyo. Lakini nikienda mahali nipate mpira unachezwa.
Ehe. Wewe ana pig bar.
Hao
Hao wana pig bar hao. Hao ndo wasema hao.
wale wamepigwa mengi, hao ndio hao mimi ndio niko nao.
Waambia hao. Hao ndo niko nao.
Lakini hao ambao wanashinda na siwajui, wote siwajui.
Mm.
Lakini nikienda niangalie mpira nione hao wamepigwa tatu, na waombea hao wengine angalau wapate na yao.
Mm. Mm. Kama kuna kitu pengine kingekuwa kinaitwa empathy syndrome ungekuwa uko nayo. Kwa hivyo una fall na yule anaumia.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa mtu wa human rights mzuri sana.
We hiyo huwa inanitatiza sana. What makes you happy, George?
Eh, what makes me happy?
Ni kitu gani tu yani sema mimi George nikiwa hivi na nafurahi sana.
Life. Life, lakini pesa bana.
Pesa ina
Ah,
kila mtu anapenda pesa.
pesa. Mara nyingi ukisikia nikisema pesa fanya nini?
Eh.
Asema wana pesa ni mbaya.
Mhm.
Ni sawa, lakini wache iwe mbaya kwenye uko nayo kwa mfuko wako.
Kama uko nayo acha iwe mbaya. Yes.
Useme ni mbaya na iko kwa mfuko mwingine. Pesa ni mbaya lakini niko nayo.
Pesa ni mbaya na hauna. We ni wa wapi?
Pesa ni tamu.
Unajuaje ni mbaya na hauna?
Pesa ni tamu. Ni mbaya lakini tamu.
Mimi wanasema hivi George, pesa sio mbaya, watu ndio wabaya.
Eh. Watu ndo wabaya.
Watu ndio wabaya, pesa haina tatizo na mtu yeyote.
Eh, but having money is good.
Eh, ishi.
Ah, mtu asikudanganye bana. Hey. Ah, pesa ni nzuri.
Mtu anakwambia pesa ni mbaya, mwenyewe anatembea, ana gari, gari inapatikana kwa pesa.
Eh, kwa pesa.
Na pesa ni mbaya.
Good life, pesa.
Unajua sasa hivi kuna watu wamezoea shida mpaka ama wamezoea hawapati pesa mpaka wanaona watu wengine wako na majini.
Mm.
Wewe George umepambana, umepata pesa zako, wakikuona hata ukiwaambia njooni niwanunulie kitu wanaogopa.
Ah, Illuminati, utakutumiza Illuminati wewe.
Eh, huyu ana hey, na huyu ni maskini sana.
Ah, Illuminati. Ah. Sema tafuta tenda moja nzuri, maisha yabadilike.
Yeah, yametulia.
Mm.
Wakikuona, angalieni kama mama yake yuko uhai.
Mm. Yeah.
Angalieni familia yao sasa hivi. Kuna mahali ameingia.
Mailuminati huyu kijana shaingia. Lakini pesa ni nzuri. Mm.
Eh, sasa hivi George ukipatiwa chance, ambiwe hapa ndani ya journalism hapa hivi.
Mm.
Hebu change something.
Change something in journalism.
Yeah. Eh.
Yes, I would change something. A lot, lakini let me change one.
Mhm.
Ensure that journalists are paid well.
Mhm.
That is what I would change. To have money in your pocket.
Ndio wasiseme pesa ni mbaya.
Usikuja hapa kwa microphone unacheka na sisi na hata una fare jioni ya kurudi kwako.
Ehe.
Money, more money in the pockets of a journalist.
Lipa hawa watu.
Yeah, lipa watu vizuri. Lipa watu vizuri.
That is the only thing you can change in journalism.
Hizo zingine they will change themselves.
Zitafuata wajua hiyo ni motivation kwanza.
Zitafuata. When you have money, yes, motivation. That's the biggest motivation.
Mtu ambaye ako na njaa afanye kazi vizuri.
Mm.
Mtu ambaye ako na mawazo mengi pia anafikiria nje zake, na akitoka hapo ukimpatia 2,000 na akujua nakwambia wewe ni Illuminati.
Anafikiria njaa zake. Anafikiria njaa zake. Patia mfanyikazi pesa mzuri, mshahara mzuri.
Yeah.
Hata OT mtu anakupigia overtime vizuri. Hata kushikia, acha nikushikie. Mwanangu waenda nini, acha nikushikie.
Eh,
Eh,
kweli.
eh.
Lakini pesa inaosha, pesa inasafisha, yani pesa inatakatisha sana.
Money. Sana.
Kama upo kwa habari, unafikiria wewe hivi ni sekta ingine gani ambayo unaweza sema hapo nikiingia nitatulia, nitakaa, nitafanya kazi vizuri sana.
Mm. Sijui kama ni mimi najidanganya ama ni huwa ni ukweli, lakini I believe niko na mkono wa biashara. I believe. Eh? Funny enough sifanyi biashara.
Si wewe unajidanganya na si
Sijui sijajua hapo ndo huwa najiuliza, but one day I'll try.
yeah. Eh, biashara.
But I think niko na I'm not sure.
Yes. Lakini kwa biashara unaamini, yani mhm.
Lakini kuna watu washainiambia. Watu washainiambia, watu kadhaa.
Yeah, kwa biashara nkuzuri.
Yes, akaambia, hey, na wewe unaweza convince mtu kweli. One day I will try. But sijajaribu.
Mimi chenye huwa nasema nikikosa kufanya wanahabari nitafanya vizuri ni ukulima.
Mm. Ukulima.
Ukulima huwa niko sawa kabisa nayo.
Ehe. Mm.
Eh, sasa
So business. But I'll try.
Mhm. Mbona fikiria unaweza anzisha kama gani?
Tajaribu.
Kwa sababu sekta ni nyingi.
Sekta ni nyingi.
Eh.
Mm. Kwanza naweza anza na zile skills ambazo niko nazo.
Because sasa itakuwa ni ku upgrade skill, because sahii pengine kama ni kutengeneza makochi hivi, design zimechange, unaona?
Yeah.
Wewe unakuja na bado design za 2011, sahii tuko 2026. So ku upscale skills na kuangalia kama hiyo biz kama inaweza, generally hiyo sana sana.
Hiyo tu.
Hiyo sana sana I can.
Unajua mimi hata nikiingia kwa biashara mimi huwa napenda zile nikiuza bidhaa moja hapo nimeshapata rent kwa profit. Hizo ndio, afu sasa ukiangalia hizo nazo kuzianzisha pesa ndefu sana.
Pesa ndefu, pesa nono.
Pesa ndefu sana. Alafu wewe unapenda kuangalia movie?
We,
Na kama unapenda George, movie gani ambayo uliwahi kuangalia na haijawahi kutoka kwa kichwa chako?
kama kuna mtu amechapwa sababu ya movie ni mimi.
Movie gani?
Kama kuna mtu alikuwa anaiba pesa shilingi shilingi, ni change tu so that by Friday ama Saturday nikuwe na pesa kwenda kuona video, ni mimi.
Ehe. Yeah, ni wewe. Huyo alikuwa ni nani ama ilikuwa ni Afro?
No, Afro ni wajuzi. Sawa.
Afro alikuwa amechanganya sana watoto wakati mimi niko shule.
No.
Yako ilikuwa gani?
No, nilikuwa tunaenda kwa nini, kwa kibanda cha movie.
Zile movie house zile.
Ilikuwa unaweka tu movie, hakuna kutranslate, hakuna kufanya nini.
Mhm.
So you just, I think pia hiyo ni kama hata ilisaidia mimi kupenda journalism more.
Mhm.
Because unaenda pale ni kizungu, movie sana sana ni kizungu zote.
Unasikiza. Yeah.
So action movies mi ndo napenda action movies, napenda movies za kijeshi.
Mhm.
Those are the kind of movie I used to watch, akina Rambo, akina hata akina Jet Li, Jackie Chan, you see, Van Damme, ma Face Off nini.
Mambo yako sana. Eh. Ah, kitoka kwa mpira yaingia kwa movie. Eh.
Wakati sasa imefika, kuna wakati ilifika I could own my own TV na niko kwa nyumba yangu.
Mhm. Mhm. Wewe.
Nilikuwa naanza kuona movie, tuseme kama siendi job kesho na nimeingia kwa nyumba pengine kama ni saa 9 mchana alasiri, naweza watch movie mpaka kesho asubuhi.
Yes. Mchana hiyo. Yeah. Uko tu pale.
Ikiisha, mi kazi yangu ni kujisaidia na kurudi, kujisaidia na kurudi. Usingizi ukinipiga wana nimeamka, movie, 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 movie,
Hey, hapo unatakiwa uwe na series kama kadhaa hivi.
series kadhaa una ban, unaweka kwa flash za kwa ni nyingi.
Kwa flash. Alafu unaenda unapika chai yako, unajiwekea hapa kando ama kahawa, unaweka hapa kando. Alafu unatulia pole pole tu. Unakunywa mpaka inapoa.
Pole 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 pole, unaona movie mpaka unasema ah.
Na huna muda wa kuchemsha tena. Ah!
Basi siku hizi kuona movie hata ya 30 minutes inanishinda.
Kweli. Yeah. Kwa nini nini?
Sijui ni uzee ama ni shida ni nini.
What changed? No. Akili ina mambo mengi maybe.
Akila 30 minutes sahii, ah, sijui kama ni effect ya simu ama ni uzee ama ni movie hazibambi siku hizi ama ni nini.
Mhm. Si movie tunaangalia kwa simu pia. Ah, toka kwa uzee. Toka kwa uzee kitu najua.
What is it? Eh.
Nafikiria ni mambo mengi. Kuna story fulani nataka niende mahali fulani. Ah, sina faa sahii niwe nimelala kwa sababu asubuhi nairaukia. Maybe kichwa kimejaa vitu vingi.
Maybe because 20 minutes into a movie ushaanza kusinzia.
Hey. Hmm.
Unlike kitambo ulikuwa unaona naweza ona movie the whole night. Volume ndio nimeweka chini nisisumbue majirani.
We.
All night naona movie series. Hii kiisha ni hii kiisha ni hii kiisha ni.
Mimi nilikuwa naangalia movie na hazina sauti.
Mm. Why?
Sikupenda kwangu, laptop ilikuwa haina.
Eh.
Ilikuwa imegoma, ilikuwa imegoma, ilikuwa naangalia movie yani na kwanza hata haziongei Kizungu, Spanish.
Eh? Ah.
Alright. Lakini zinabamba, lakini subtitle pale ni ya Kizungu.
Yes. Mm.
Mpaka hapo ndio nikaanza kupenda Spanish kumbe huwa ni tamu hivi.
Ehe.
Nikaanza kuisoma soma, nikaanza kuelewa elewa vitu.
So unajua Kispanish kidogo kidogo, mi amor.
Lakini kidogo, kidogo mimi hizo tu, hizo tu, hizo za layman's tu pia.
Eh? Mm. Mm.
Unajua ki George, hapa Kenya vijana ni wengi sana ambao tumesoma, ambao wametafuta kazi wamekosa, vitu wamefanya vingi.
Mm. Yes.
Sasa katika haya makampuni ya kazi, lazima kila siku kule kunapatikana vijana wawili watatu, sio wale wa vibarua, wanapeleka tu mabarua yao pale.
Mm. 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 Yeah.
Hao vijana wanaweza kuwashauri vipi?
Well, naweza kusema tu usichoke kutafuta kazi kama pengine ni kazi uko unatafuta, and at the same time unaweza kuwa unatafuta kazi ndio, and maybe there are also some things Pia unafanya kitu chochote kinakuja mbele ambacho hakiwezi kukuhatarisha maisha.
Mhm.
You can do as you keep on waiting. Unaona, sababu huwezi kusema sasa sababu there are no jobs, this is the end of my life.
Kwa sababu makampuni nayo ni machache.
Yes.
Wanafunzi nao ambao wako shuleni ni wengi, na wenye tumemaliza na tuko hapa nje pia ni wengi.
Pia bado watu wako Yeah. Those that will align, nature will align.
Yes.
Yes. And life will just continue.
Yeah. Nilikuwa hapa na mtumishi, nikawa hapa na David Otieno. Hao jamaa, mtumishi akaniambia bangi aliwahi kuvuta. Aliwahi kulewa. Ushawahi wewe?
Kuwahi kuvuta bangi ama kulewa?
Ama Zote mbili. Yaani ushawahi kufanya moja?
Yeah, in high school, wakati, unajua high school kuna a lot of ile peer pressure. So nilijaribu puff mbili hapo ile, but hapo tu.
Ile, ile?
Yeah, ile ya kuzunguka ile. So nilijaribu but no, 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 si mambo yangu.
Yeah, bangi.
Si mambo yangu, yes.
Mimi niliwahi kuiokota. Natoka shuleni, nilikuwa niko form 2, lakini nilikuwa sijui.
Ehe, wewe ukaokota tu.
Nikaokota tu njiani.
Ukipeleka wapi?
Lakini nilipookota nikaiangalia, hii ni gani hii? Sijawahi kuona kama hii. Sasa tukienda, tulikuwa tumepita mahali kuna soko. Tukasimamisha kijana hapo. Alikuwa anaenda mtoni, tukamuuliza, "Hii ni nini?" Ambia, "Leteni." Tukampa, akatupatia 20, akaniambia, "Nendeni mkanunue chapati." Ndio sasa mwenzangu akaniambia, "Unajua hiyo ni kama ni bangi." Kwa sababu sigara zingine tulikuwa tunazijua. Hiyo tu ndio tulikuwa tujui. Akaambia kama ametupatia 20 na sigara ziuzwi 20.
Bila hata Kupinga, bila kufanya nini, bila kusumbuana.
Hiyo ni bangi hiyo. Ndio baadaye nikakuja nikapata, ya, kweli.
Ni Stick.
Ilikuwa ni bangi.
So,
na pombe?
Pia kidogo, of course, that time, unajua pia is a fact kwamba there are some, at age, kuna age fulani una experience vitu vingi sana.
Yeah.
So pia hapo nasema nili experience.
Yeah.
Yeah.
Uli experience. Mimi pia nisikudanganye pia. Pombe niliwahi kuonja.
Yeah, these things, kwanza kuna zile pombe za nyumbani zile.
Kwanza hiyo ya nyumbani hiyo.
Unajua Glenfiddich?
Eh?
Glenfiddich.
Hiyo ndio gani hiyo? Hiyo ni ya Kijaluo lakini inakaa Kizungu. Gwen?
Glenfiddich. Gwen.
Gwen.
Fiddich.
Mimi najua kule nyumbani tulikuwa na jirani yetu, alikuja na hizi pombe za huku. Akakuja nazo nyumbani. Lakini wao walikuwa wanapenda sana hizi za kupikwa kule nyumbani. Zile mzee anaenda anapika tu. Alafu wanakunywa. So, akaenda, wao wakaanza kunywa zile. Sisi na sisi nilikuwa niko form 3.
Mkapenda hizi. Unapenda kitu ambacho huna.
Huna, yaani kitu clear kwa glass. Tuka nini? Tukaanza kukunywa. Kumbe ni mbaya kuchanganya.
Ehe, ukatengeneza cocktail hapo.
Sasa Tumemaliza kunywa zile.
Kakupeleka mbio.
Huyu mama akatoka kule. Alikuwa ni mama. Akakuja akatupatia hiyo ingine. "Ah, malizieni hii, wazee wameshindwa kule." We! Nilikuwa naokotwa kwa kokoto ya kujenga. Kwa kokoto ya kujenga, lakini mimi mwenyewe nasikia tu niko sawa, niko kwa mattress nimelala. Walikuja kuniokota pale. Sio nzuri.
So your first experience. Ukaachia hapo?
Sikuachia hapo, yaani Kuchanganya niliachia hapo.
Ukaendeleza, endeleza. Oh.
Hapo pengine Mungu anajua.
Okay.
Hapo pengine Mungu anajua. Lakini pia ningependa, kabla hatujamaliza, naona muda umekwenda sana, wanasema, ungependa ukumbukwe kwa kipi?
Kwanza, I wish you should have asked me, ni kitu gani hutawahi fanya?
In your life.
Yes, ama sijaifanya.
Chenye hujawahi fanya kwanza niambie.
Kuna kitu kimoja sijaifanya.
Gani?
Mimi sijailala kwa nyumba ya mwanamke.
Wow.
Sijawahi lala kwa nyumba ya mwanamke.
Lakini
so you
ushawahi kulala kwako?
You preach, you preach, you preach.
Yeah.
Eh? What you do. Huwezi,
Yes.
Wacha kulala kwa nyumba ya mwanamke.
Wambua, sikia ningekuita Wambua. George, kuna wanaume, hata tukiwa kwa redio, utasikia, "Utalalaje kwa nyumba ya mwanamke?" Na hao hao wanatoka hapo, hata labda anapiga hiyo simu akiwa kwa nyumba ya mwanamke. Kwa mwanamke.
Mimi siwezi. Imagine that is one thing I've never done in my life. Tangu nizaliwa.
Kulala kwa nyumba.
Kwa nyumba ya mwanamke ambaye namuita girlfriend ama namuita nani, namuita nani.
Ni nini ilikufanya usilale pale mahali?
Haya, hapana, siwezi.
No, no.
Uogopa nini?
No, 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 no.
Ni si mtu wako?
Ah, hapana.
Ni mtu wako George.
No, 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 no. Siwezi. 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 Mimi naendaga men conference.
Mnaenda mnaambiwa pale hapalali mtu.
Ambia usilale kwa nyumba ya mtu.
Basi mimi najua wapo wengi sana wanalala. Lakini wakiwa huku nje, hakuuliza mwanaume unalalaje kwa nyumba ya mwanamke. Yeye ndiye atakuuliza lakini ametoka kulala huko. Haya, kitu gani umeniambia hujawahi fanya? Kitu gani ushawahi kufanya unasema hiki sitawahi kurudia?
Ambacho sitawahi kurudia. Na nishafanya.
Yeah, tayari ushakifanya.
We, bwana mtihani mgumu. What is that I've done that I don't want to repeat? Ah, sijui.
Sio bangi? Bangi unataka tu kurudia?
Ah, hiyo no, no, no. Hiyo hapana.
So, ndio hiyo tu kitu.
Ah, basi.
Hiyo
Hapo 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 hiyo. Ah, hiyo siwezi.
Yeah, sasa tuje kwa swali yetu ya mwisho. Ungependa ukumbukwe kwa kipi? Yaani hiki kitu tukikiona tu tunamkumbuka George. Ama legacy yako ambayo ungependa kuacha watu wakae wakijua that was George.
Kitu ambacho ningependa kufikiriwa nacho.
Kukumbukwa nacho kabisa.
I was there.
You are there.
Yes.
Doing what?
I was there. Ukitaka kunikumbuka, I was there. Yaani pia mimi nilikuwepo.
Yeah.
Nilikuwepo hapo.
Unajua kuna ulikuwepo, ulikuwa wafanya nini? Unajua kuna watu tunajua fulani fulani aliishi lakini alikuwa hana mchango kwa jamii.
Nilikuwa katika journey of life. So nilikuwepo.
Yeah.
Yes, I was here. Unajua ukienda kwa jela, ukiangalia ukuta, kuna mtu ameandika I was here.
Yeah. Oh, you Want to leave a mark.
I was here. Yes.
George was here.
I was here.
Yeah.
Bas, nilikuwepo.
Hiyo tu peke yake.
Tosha.
Asante sana. Asante sana kwa kufika. Tunasema hii ni Maneeno's Joint. Mgeni wetu amekuwa George Otieno. Najua kuna mambo mengi sana umesoma kutoka kwake. Na pia kama kuna maybe fikra ambazo ulikuwa unafikiria kuhusiana na wanahabari, najua sasa hivi amekuwekea mambo wazi. Kuna vitu utafanya, kuna vitu utaepuka, ama kuna vitu pia utazidisha zaidi. So imekuwa ni Maneeno's Joint. Asante sana Bwana George kufika katika hii safari ya uandishi. Nakushukuru sana, umeishikilia.
Asante.
Umeishikilia sana. Nakumbuka ukinifundisha editing, nakumbuka ukinifundisha features na vitu vingine vingi sana.
Sasa mi pia nilifunzwa.
Yes.
So nikikufundisha 1 2 3, I expect pia utafundisha mtu mwingine 1 2 3, Yule pia, so inakuwa ni chain.
Na iendelee. Yeah.
A human chain. Maanake sikuzaliwa na ujuzi. So kile ambacho nimefundishwa pia mimi nitafunza mwingine, yule pengine anafunza mwingine.
Yeah.
And we make it a better place.
Asante sana.
Thank you so much.
Mimi nashukuru sana kwa kufika. Najua ulikuwa na mambo mengi sana ambayo ulikuwa unafanya, lakini ukaamua Maneeno's Joint, wacheni niwapatie huu muda, mkae na mimi, mchukue chenye mnaweza kuchukua kutoka kwangu, lakini tumechukua mengi.
Nimefurahi kuwa hapa.
Yeah.
Asante sana.
Ya, kufikia hapo amekuwa wetu George Otieno ambaye tumepiga piga mastori naye. Ingia pale, endelea na kusubscribe. Usiangalie hii video kabla hujatupatia hiyo subscription, kwa sababu itatufaidi sana sisi, lakini wewe haitakukost chochote. Angalia, share na wenzako. Imekuwa Maneeno's Joint, tunasema join the joint, it's time is our time. So tupatane tena katika episode ijayo. Shukran.